Speaker, Mr. Speaker, mi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, Mr. Speaker. Opposition strong, Mr. Speaker. Na 2027 watu wa Siaya wako na shida sana, wamesema niende senator, tena wanasema niende governor, Mr. Speaker. Nitaona venye nitacheza hapo. Mambo ni mingi. So, Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Nataka kuenda kwa mada yenye nasema agenda yetu ni gani kama maGen Z. Mi ni Gen Z, Mr. Speaker. I'm a strong Gen Z na niko opposition. Na agenda yetu ya kwanza tunataka William Ruto kama president, yeye kama president a step out, Mr. Speaker. Hiyo ni agenda ya kwanza. Unajua Ruto anatuuliza eti agenda yetu ni gani? Agenda yetu ya kwanza ni wewe utoke kwa ofisi. Ukishatoka kwa ofisi tutasema agenda yetu ukiwa nyumbani. Juu saa hii tukukwambia agenda yetu utaiba. So saa hii hatuambii Ruto agenda yetu. Agenda ya pili ya kwamba sisi kama Gen Z tunauliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, Uhuru alikuwa president. Na mimi hii sometimes ndio maana sitakangi kuingilia Uhuru sana. Uhuru ni mtu, by the way, kama mtu amefanya vizuri tuseme tu. Uhuru ni mtu alikuwa anasikiza ground. Kama ameona imechemuka, utaona jioni ameita press, anasema Wakenya, nimewasikiza, hii kitu itatengenezwa. Lakini Ruto ni kichwa ngumu. Eh? Ruto ni kichwa ngumu sana. Ruto ni kichwa ngumu. Mimi nashangaa sana. Jaluo ndiye anafaa kukua kichwa ngumu, lakini ya hii Ruto imezidi. So Mr. President William Samoei Ruto, mimi nakuheshimu, naheshimu ofisi yako, lakini the moment ofisi yako iko na academic dwarf, siwezi heshimu hiyo ofisi tena. Watu kama Murkomen ndio umeweka nini ni CS wa Interior. Mtu anasema shoot to kill. Wanaua Gen Zs. Agenda ya Gen Zs mwezi maliza. Gen Z moja akikufa anafufua 10 wenye walikufa. Hatuwezi malizika. So sisi ni watu tuko hapo na tusongi, na tunataka kuambia serikali ya William Samoei Ruto, mumeua ya kutosha. The moment muna shed hizo blood za maGen Zs, amutaenda sawa, amutaenda sawa. Mumeua wengi sana, na mimi nikilalanga kila usiku maGen Zs wananiletea dream ya kwamba Oria, we utaenda siku hii. Mi najua siku nitaenda, najua siku nitaenda.
Wale walikufa, wale Gen Z wenyewe.
Wale walikufa wananiambia Oria, wewe utaenda siku fulani. Sasa usinanga stress na maisha juu nishajua siku nitaenda, lakini Mungu pia kaniletea dream ya kwamba Oria, wewe ukikufa nitakupea power ya kukuja kufanya revenge kwa wale wamekuwa. Nitanyonga wote, nitanyonga, lazima wakufe venye wanatuua. So mimi nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, nyinyi ni mapoliticians, musomange Bible, musomange Bible. Naona munasema mumeoa mabinti wenye ni mabishops, musome Bibles. Hakuna mahali Mungu anasema uwa mwenzako ndio ugain power, ndio uogopewe. Fanya kitu mzuri ndio uogopewe. Lakini once unafanya vitu mbaya mbaya kwa nchi yetu ya Kenya, we will still criticize you. Na nataka kuambia mambo ya IEBC yenye